Okay, so siku ya jana tumeona Zari the Boss Lady akiwa anavishwa pete. Mmeiona hiyo video eh? I hope. So zoezi lilienda vizuri kabisa ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bi Zarina Hassan akiwa katika vazi zuri kabisa la kujistiri, wakati huo Mr. Shakib na yeye pia akiwa katika vazi la Kiarabu. Amemvisha pete Zari, hii ikiwa ina maana kwamba ni pete ya uchumba na pengine wako mbioni kwenda kufunga ndoa. Lakini swali ni je, Mr. Shakib anayo pesa ya kumtunza Bi Zarina kama bi harusi ama kama mke wake wa ndoa, ili hali sasa hivi inasemekana kwamba Zarina ndio ana provide vitu vingi sana kwa huyu Mr. Shakib. Lakini vile vile tujiulize swali lingine. Je, Zarina atakuwa tayari kumuongezea mtoto mwingine tena Mr. Shakib? Kwa sababu wenyewe mnaona kwamba kijana bado damu inachemka, kijana bado mdogo na atahitaji tu kuendelea kuwa, I mean, atahitaji kuendelea, I mean, kupata watoto. Maana tukisema kuendelea hatujui kama ana watoto wengine ama la. Lakini Zarina Hassan tayari ameshafika miaka zaidi ya 42 na hapo alipo ana watoto watano na wengine wakiwa ni wakubwa wanakaribiana umri na huyo ambaye anataka kuwa mume wake. Sasa hali itakuwaje hapo? By the way, jana bwana ilipigwa sherehe hapo kwa Zarina Hassan baada ya hilo tukio. Tukaona watu wamepika kuku, wamepika nyama, watoto wanafurahia, mama yao anaolewa. Lakini huu ni mwezi mtukufu, kwa hiyo ilikuwa ni kama dina fulani hivi watu walikuwa wanasherehekea hapo. Tofauti na matarajio ya watu wengi, walikuwa wanadhani labda watoto watakasirika, lakini la hasha, imekuja kuwa tofauti kabisa. Watoto wamefurahi na wamesherehekea na mama yao, and good thing ni kwamba watoto wanamsupport sana mama yao na wanaishi kizungu, yani hakuna mambo ya kupangiana. Chaguo la mama atajua yeye mwenyewe, as long as she's happy basi inamfaa yeye mwenyewe, sio kama huku Bongo mtu akishaona tena mama yake yuko hivi yuko na huyu, basi atafuatilia mpaka mzizi kuweza kuona, je, baada ya baba yake, je, huyu anaifuata anamfaa? Yani mtoto sasa anaanza kuingilia mahusiano ya mamake kwamba je, mahusiano ya mama mimi yananifaa? Kwa hiyo hii kwa Zari kidogo imekuwa ni tofauti kwa sababu watoto wake hawajaingilia maamuzi ya mama yao, na wao wako happy tu, wanafurahia kuona mama yao yuko happy pia, na wamemaccept jamaa, wanaendelea na maisha kama kawaida. Lakini pia hatuwezi kujua kama kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia, sisi ndio ambao hatujui. Unaweza kukuta tayari kuna varangati huko, lakini sasa Zari kama unavyomjua kwenye mitandao waga hapendi kabisa kuharibu image yake, na anachokifanyaga ni kuhakikisha watu wote mnaona kwamba yeye yuko happy na familia yake na amani kabisa, na ndicho ambacho tunakiona kweli kwenye mitandao, na behind the camera hatujui nini ambacho kinaendelea. Lakini yote kwa yote tungependa kumpongeza Bi Zarina Hassan kwa uamuzi mzuri aliochukua wa kutaka kuolewa tena baada ya ndoa yake ya kwanza kuweza kwenda mrama, na bahati mbaya mume wa kwanza Mr. Ivan akafariki. Kwa hiyo sasa hivi ndo anaingia katika hiyo ndoa nyingine ambayo ndo ataingia na Mr. Shakib. Jamani, mume wa kwanza alikuwa Mkristo na mume wa pili ni Muislamu. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri katika maisha yake ya ndoa. Mimi sina la ziada. Bye bye.